Gold Rock Media. Pata habari za kimataifa kwa mengi, tafadhali subscribe. Mapigano ni makali sana katika eneo la mashariki mwa nchi ya Ukraine. Ndivyo vyombo vya habari kama DW lakini pia Al Jazeera, BBC vinazidi kutoa taarifa hizi hapa. Matukio ni mazito sana ambayo yanazidi kuendelea katika maeneo hayo, ambapo mpaka sasa hivi watu takriban 300 wamehifadhiwa na nchi ya Ukraine katika kiwanda ambacho kinaitwa Azot. Kiwanda hiki ni cha kemikali na mpaka sasa hivi kimemudu kuchukua watu hao ili kuhakikisha kwamba basi wanajikinga na vita ambayo inaendelea katika maeneo hayo. Amenukuliwa meya wa mji wa Luhansk ambaye anaitwa Haidai akisema ya kwamba mpaka sasa hivi kitu kinachoendelea katika mazingira hayo ni kwamba Urusi jeshi lake linazidi kujipanga zaidi kuongeza mashambulizi makubwa sana ili kuhakikisha kwamba basi linazidi kutekeleza kile ambacho linakifanya katika nchi ya Ukraine. Hata hivyo, katika kitu ambacho ni cha kushangaza sana bado mpaka sasa hivi ninavyozungumza ni kwamba katika eneo la Severodonetsk bado jeshi la Urusi linazidi kufanya vitu ambavyo sio vizuri, na hasa katika kujenga ngome yake ili izidi kuweza kudumu katika makazi hayo ambayo ni ya watu ambao wangepaswa kuweza kuendelea na shughuli zao ambazo ni za kiuchumi, kijamii na mambo mengine mengi sana. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda. Hii ni God Rock Media. Asante kwa kuichagua. Hebu subscribe, like, share. Watumie marafiki ili wazidi kupata taarifa ambazo ni za ukweli na za uhakika, hasa kwa kila ambacho kinaendelea katika ulimwengu wetu wa leo. Bye bye, mpaka wakati mwingine, kwa heri.